Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na watazamaji wangu, kama mtakumbuka, mwezi wa Ramadhani ulipoanza, siku ya kwanza ndio ilipoanza mapambano, ndio siku ambayo Marekani na Israel walishambulia Irani. Leo ni mwezi mmoja umefika, na Wamarekani walisema vita hivi vitakuwa vifupi tu, labda vya wiki moja, vimebidi sana, wiki ya pili tutakuwa tumeshamaliza wa Irani na wamesalimu amri. Lakini kwa rehema za Allah, Wayahudi na Wamarekani inaelekea wameshindwa kuwamaliza Wairani katika siku zile walizopanga. Na wiki ile ya kwanza tukuingia wiki ya pili, tukasikia kuwa Wamarekani wanataka sulhu, wanataka mazungumzo, na Wairani wakasema sisi hatutaki mazungumzo, tutaendelea na vita. Sasa leo mwezi mmoja umekamilika, na ukipenda unaweza kuongeza na siku moja kuwa vita vimeendelea sasa ni muda mrefu. Na taarifa ambazo kuanzia leo asubuhi zimekuwa zikizagaa katika mitandao ni kuwa yale mameli makubwa ya Kimarekani ya kivita yaliyokuwa yanazingira Strait of Hormuz yamejiondoa, yanarudi nyuma, yanajiondoa kwa kuhofu makombora mazito makubwa ya Wairani. Kwa hakika hili ni jambo ambalo nadhani hata Wamarekani wenyewe na Wayahudi limewafadhaisha na limewashtua kuwa vipi Irani imeweza kukabiliana uso kwa uso na mataifa makubwa ambayo yana sifa ya nguvu za kijeshi, na Wairani wakawa wamesimama kwa miguu yao miwili mpaka hivi sasa. Hapa nataka nieleze kidogo hilba na hila za Waamerika katika mambo ya vita. Nimezungumza hapa kidogo siku za nyuma kuhusu vita vya 1973, wana vita vya Yom Kippur War, vita vya Yom Kippur, ambapo nilieleza kuwa kama si kwa Waamerika wakati ule waziri wa mambo ya nchi za nje akiwa Henry Kissinger ambaye ni Myahudi, kuingilia kwa zile kwa kiita shuttle diplomacy na kwenda nazungumza huko nazungumza huko nazungumza huku, basi ilielekea Wayahudi wangeshindwa vita vile. Na nini Waamerika walifanya? Ukisoma kitabu cha The Road to Ramadan kilichoandikwa na Mohamed Haikal, anasema kuwa vita vilikuwa vinakwenda vizuri, Asadi majeshi yake yanasonga mbele na majeshi ya Anwar Sadat ya Misri, Asad wa Syria, yanasonga mbele vile vile, na ikielekea kwa mara ya kwanza Wayahudi wamejikuta katika hali ambayo hawakuizoea, kuwa majeshi haya ya Waarabu yanakuja kupigana kwa ari ya juu kabisa. Anasema Yasser Arafat alifika Cairo katika command post ya majeshi ya wa Misri, akaona tenki zile zinasonga mbele, tenki zinasonga mbele. Aliporejea siku ya pili akaona tenki zimesimama, akauliza mbona tenki haziendi mbele? Anauliza wale majemadari. Nakumbuka Yasser Arafat naye alikuwa kamanda na alikuwa na jeshi linapigana dhidi ya Wayahudi. Anasema Yasser Arafat, wale makamanda wa majeshi ya Misri wakawa wameinamisha vichwa vyao chini, wala wanashindwa kumtizama machoni Yasser Arafat. Na wenyewe Arabu wanasema katika mila zao, ukiona mtu anakwepa macho yako basi jua kuna jambo. Anaeleza Anwar Sadat, anasema aliwaona baadhi ya makamanda wanatoka nje ya chumba wanakwenda nje wanalia. Kinawaliza kitu gani? Wamepewa amri na kamanda in chief Anwar Sadat kuwa sasa wasimamishe zile tenki zao zisisonge mbele kuelekea Tel Aviv, kuelekea Uyahudi. Sasa nini kilitokea? Syria wakajua kuwa kuna jambo limepita. Rais wa Syria akamwandikia barua Anwar Sadat, Hassan Al-Fidhi, rais wa Syria, kwa mkono, barua ya mkono, anamwambia ndugu yangu Sadat. Hiyo barua ipo kwenye kitabu cha The Road to Ramadan. Ndugu yangu Sadat, hakuna wakati ambapo sisi Waarabu tumefikia mahali pa kupata ushindi kama hivi sasa. Tafadhali peleka majeshi mbele. Lakini Sadat hakukubali. Khilba ya Marekani ilikuwa imemfikia, na sijui alizungumza nini na Henry Kissinger kiasi ambacho kumkubalia kuwa pale ilipokuwa zilipofika matenki yao ndio mwisho, hawatosonga mbele. Na hii ndio sababu wale makomando kupata habari kuwa wasimamishe pale pale vita, matenki yasiende mbele, ndio wengine kwa uchungu walitoka nje wakawa wanalia. Na walipoulizwa baadaye wakasema, sisi tulijitolea kushinda vita hivi. Lakini hiyo sasa imebakia ni historia. Lakini muhimu ni kuwa walichoonyesha Iran, walichoonyesha Marekani kuwa wao si kama walivyomfanya Anwar Sadat wakamghilibu akasimamisha vita. Wao wamesema sisi tutaendelea na vita hivi, na sababu ya kuendelea na vita hivi tunataka heshima yetu, tumejitolea sisi, basi mpaka mtu wa mwisho sisi tutawakwisha, lakini wao vile vile watakwenda chini pamoja na sisi. Sasa hizi ndo habari za leo, kuwa mamanowari makubwa ya kivita kimarekani yanaondoka Hormuz, Strait of Hormuz, yanakimbilia bahari ya Hindi. Na wenyewe wanapohadithia Wairani wanasema tunaviona kama vijimeli vidogo vidogo vile vinakimbia. Hili si jambo dogo, hili si jambo dogo, hili ni jambo kubwa sana, na tusubiri wataalamu wachambuzi wa mambo ya kimataifa waseme baada ya hili dunia itakuwa vipi? Kwa hakika haiwezi kuwa kama ilivyokuwa kabla ya vita hivi. Unajiuliza wataalamu, ina maana Marekani akili zimemrudia kuwa hawezi kupeleka jeshi lake Hormuz kwenda kupambana na makombora mazito ya Wairani kuja kuua askari wake, kuwa sasa wanawapa mgongo Wayahudi. Kwa muktasari tuishie hapa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutazungumza tena kuhusu hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.